Kwa sababu kama unaweza ukaruhusu mgombea binafsi kusimama, vyama vya siasa vitaimarika sana, havitapotea, au sio? Havitapotea. Mbona Marekani havijapotea? So either you are a Republican or a Democrat, you can try to be independent, but you are that liberty that you can be independent. That is what improves political party. Na hapa unyanyasaji wa viongozi watarajiwa unatokana na kunyimwa uhuru wa kugombea kama watu binafsi. Na mnajua huko wananchi wanapopiga kura, na mimi nimepigiwa kura, wananchi hawapigii chama, wanapigia mtu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo vyama sasa vimewafunga kama kuwateka nyara watu ambao labda wana mawazo tofauti tofauti, kwamba ni lazima ukae na msimamo wa chama. Na vyama vyetu hapa Democracy in Tanzania, kama mnavyojua, vina mfumo wa Kisoviet. Kamati kuu, Politburo, halmashauri kuu. Mmeshawahi kusikia halmashauri kuu ya chama cha Democratic Party ya Marekani? Kamati kuu ni ipi? Sasa haya ni mambo, na kwa sababu tuko hapa kwenye chuo kikuu hapa, lazima mzungumze mambo conceptual ya kimapinduzi. Hatuwezi kukaa hapa tunazungumza mambo yale yale, mtasema kwamba yatatuvusha. Mtu amekatwa na kamati. Mimi nataka kugombea, kamati kuu amenikata na kuwa mwenyeji wa nani? Na huku mlango wa mgombea binafsi umefanya nini? Umefungwa. Kwa hiyo mimi nafikiria, naamini kabisa kwamba hili jambo labda nalizungumzia leo hapa kisomisomi, conceptually ninaliweka mezani, au sio? Kwamba mfumo wa vyama vya sasa sio tu CCM, Chadema wote, unakuta kwamba sasa inakuwa tunasema ni kwamba ni management by committees, lakini sasa inaweza ika compromise individual liberties na freedoms na nini. Mimi naamini itatusaidia sana wakiruhusu mgombea binafsi. Sio kwamba wagombea binafsi ndio watakwenda kuteka majimbo, sio rahisi, lakini vyama vyenyewe vya siasa vitakuwa more careful katika manyanyaso yanaweza kutokea ndani ya vyama hivi. Tuko pamoja? Manyanyaso yatapungua kwa sababu manyanyaso yapo, na sisi, mimi ni mzee hapa, sisi watu wazima tusipoyaongelea ataongelea nani? Manyanyaso yapo, na kwa sababu tumeyaishi, tumeyaona. Kwa hiyo unakusikia mtu anasema kwamba mimi nitakukata. Kwa hiyo unakuta the best candidate anaweza kawa eliminated kwa sababu tu watu fulani hawafanye nini, hawampendi. Kwa hiyo imetokana lakini na utamaduni huu wa tulivyounda vyama vyetu, au sio? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuangalie, tuangaze macho, tuangalie wafadhili wahisani wa kutusaidia. Vyama vya Marekani unaona muundo wake kwamba una delegates wanaokwenda kupiga kura. Si kila mtu hawezi kwenda. Lakini mimi nafikiria kwamba hili ni single most important reform inayoweza kufanyika sasa hivi na ika make a big difference. Kwa sababu our constitution says if you want to vie for a position, you must join a political party. And that is for everybody. So here we have party politics. So I can say that here we are a democratic country, but in a party dictatorship. It's a party dictatorship because why shouldn't an individual candidate be allowed to vie for a position? So you cannot say you are going to promote women in election if the women are discriminated inside their political parties. This is a problem. And I believe that if we are able to overcome this problem, and I think really I would like to make an appeal. This is one reform that President Samia, if it pleases her, she could make this reform to allow private candidates. Sasa hapa tulipofika si haba, lakini sasa imesemwa hapa na wahisani wetu, na mimi nakubali kwamba kuna tendencies za uhafidhina watu kurudisha mageuzi nyuma tuliyofanya. Hivi vitu vipo, tunaviona. Sasa sisi sio kisiwa, kuna geopolitics hapa. Mnaona wafadhili hapa, most of them ni Westerners, Western. Sasa kwa hiyo sisi bado ni wadogo, middle income country sawa, lakini ukiniuliza mimi I know by UN criteria this is the least developed country. Mimi I know that the General Assembly haijawahi kusema kwamba Tanzania is not a least, Tanzania remains a least developed country kwa sababu income yake iko unstable, haijawa stabilized, hakuna proof kwamba it has actually transited into a middle income country. It is still fluctuating. Sasa sisi tulipofika kwanza si haba, Tujipongeze, au sio? Na kumshukuru Mungu na kupongeza viongozi ambapo tupo, lakini hiyo sio sababu ya complacency na kusema tuko sawa sawa. Hatuko sawa sawa. Kama tungekuwa sawa sawa hii leo msingetuita hapa tu tutathmini, tujadili, tuone tunafanyaje. Mimi lakini kwa vijana, wewe you are a young person, kwa ninyi vijana niseme nothing is going to come on a clean platter. Nothing. Hata na sisi hapa tume struggle. Mimi nilianzisha BAWATA, Baraza la Wanawake Tanzania, likafutwa na serikali, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa najua wakati wake haujafika, kwa sababu ni haki zozote unadai na ukizipata unatunza. Usipotunza utarudi huko ulikotoka, kwa sababu wale waliokuwa zile elements zilizokuwa zinakubagua usifikirie kwamba na wenyewe wamelala, unaweza wakajipanga upya. Kwa hiyo any development kama unavyosema, nasema neocolonialism, geopolitics, global interest. The good news about life ni kitu kimoja tu. Nobody can monopolize knowledge. Nobody. That's why civilizations come and go. Because finally the knowledgeable society na yenyewe inaweza ikalaksi watu wengine wakatake over. Kwa hiyo nataka kusema like the similarly for democracy. Sasa sisi hapa democracy ukiangalia trend, chaguzi na tabia za chaguzi na alizokuwa nasema huyu mgombea aliyeweza kushinda mtaa, huwezi kusema kwamba watu wengine wako wanafikia kwamba mambo yatajipanga tu yenyewe. Usipolinda kura hutazipata. Nilishangaa kuona uchaguzi wa Kenya, rafiki yangu Raila wanasema ameibiwa kura. Sasa nikasema sasa alikuwa hajajipanga. Sasa utaibiwaje kura? Ni lazima ujipange. Kugombea ni kujipanga. Na kwa mfano wanawake, talking of women on the as a departing labda message. Kule vijijini wanawake kweli wanatupigia kura. Lakini kama una vijana wa bodaboda wa kulinda kura zako ushindi. Hiyo naweza nikakwambia. Na mimi ni mgombea wa jimbo najua. Kwa sababu unahitaji vijana, manake finally opinion shapers ni wale vijana, young people running around making sure hakuna kuiba kura za mama hapo. Hakuna kufanya nini. Kwa hiyo unakuta kwamba kama una hao ukategemea kwamba wanawake watanipigia tu, na wanawake wanaweza kukupigia, lakini wengine wanakuwa intimidated. Women sometimes don't even come to the ballot box. Wanaweka vijana pale wanawasubiri wanawake kuwafukuza. Wengine wanachelewesha kufungua kituo. Mwanamke na mtoto mgongoni ameamka asubuhi, kituo poll station bado haijafunguliwa, lazima aende kupikia watoto alioacha nyumbani, atabaki atasimama pale kukupigia kura. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu vingi vya kufanya, lakini tulipofika Tanzania, I think we have reason to congratulate ourselves, but as we also march ahead. Asante.